Naam, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Sports. Naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera yupo Saxos Gel ambaye anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Niko hapa kwa ukubwa wa Cawabe Media. Niko na Dokta wa Simba Sports Club Mnyama. Hii ni kuelekea katika mchezo wa shirikisho barani Afrika katika Simba Sports Club Mnyama, uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumatano ambako kuna kwenda kufanyika ubaya ubwela. Dokta, habari yako?
Salama, niambie.
Safi kabisa. Naona Simba mko moto sana.
Sisi ndio ile shughuli zetu. Unaona shughuli ya watoto huwa haikeshi, ngoma ya watoto huwa haikeshi. Unaona wenzetu kabla wakati tuko Mwanza, kabla harujarudi Dar es Salaam, mji ulikuwa umepoa, wameanzisha hamasa lakini hamasa haina vibe, haina mvuto. Kiufupi hamasa yao imedoda, umeona haina watu, haina vibe. Sisi Simba tumerejea kutoka Mwanza, tupo Dar es Salaam kwa sasa, tumeanza hamasa leo kuelekea mchezo wa kimataifa. Umeona jinsi ambavyo vibe ni kubwa, watu ni wengi, mji umeitika na kila mmoja ameitika na kila mmoja anahamasika, tiketi zinanulika hapa kuelekea Benjamin Mkapa siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11, siku ya Jumatano. Mara baada ya kupiga kura asubuhi, mchana tuko Benjamin Mkapa kwa ajili ya kusupport Simba ikicheza na Bravos FC ya nchini Angola, mchezo wa group stage wa awamu ya kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Yes, mchezo wa kwanza kupitia dhidi ya Bravo di Marcus. Mchezo huu ni mchezo wa kwanza kabisa kwenda kuandika kwenda kuongoza msimamo endapo mkipata ushindi. Wanasema kwamba mnayekutana naye ni kibonde. Wewe vipi kwa upande wako? Una afiki maneno haya?
Sio kibonde, ingekuwa ni kibonde Coastal Union angeweza kumtoa kwenye mashindano. Ni timu nzuri, ni timu bora, sio ya kubeza, ndio maana nao tupo nao kwenye mashindano na ndio maana nao wamequalify kwenda kwenye group stage kama sisi. Kwa hiyo ni wanaume wenzetu, hatunakwenda kwa kuwaheshimu, hatuwaogopi, tunawaheshimu. Tunajua mpira ni mchezo wa dakika 90, lakini ubora wa kikosi ambacho tunacho, Mwalimu Fadlu mifumo yake, ubora wa wachezaji ambao tunao, maandalizi ya nje ya uwanja kupitia management kama hivyo, naona mashabiki tunahamasika kwa wingi. Tukicheza Benjamin Mkapa hakuna namba anaweza akatushinda. Kila anayekuja pale lazima anyolewe. Alishanyolewa National R, alishanyolewa AS Vita na wengine wakubwa. Iweje huyu kutoka Angola lazima apigwe, atake asitake atapigwa.
Unamwamini Fadlu Davids?
Tuna?
Unamwamini Fadlu Davids? Kocha mkuu wa Simba. Unamwamini?
Yes, yeah, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri sana. Ni kocha mzuri sana ambaye amesha prove kwenye michezo 11 ambayo amecheza, ameshinda michezo 9, amedraw mchezo mmoja, amepoteza mchezo mmoja. Ana alama 28, ana alama 28 na magoli 22.
Alama 28, magoli 22 kwenye ligi kuu. Mashabiki wa Simba mmekuwa karibu sana na Ahmed Ally. Sijajua siri ni nini, pengine kuna jambo lingine ambalo sisi hatulijui.
Na ndio mgeni rasmi wa mchezo wetu kuelekea kesho. Umetangaza hapa rasmi mgeni rasmi wa kuelekea mchezo wetu wa kesho kutwa Jumatano ni msemaji la CAF Ahmed Ally. Amekuwa ni mchezaji bora sana barani Afrika kwa sasa hivi. Nadhani kwa Afrika hii hakuna kama Ahmed Ally. Ametuunganisha wanachama, ameondoa makundi tulionao wanachama na mashabiki. Amefanya kazi kwa mazingira magumu sana. Umeona timu haina matokeo, haina ubingwa, lakini yeye ameendelea kusimama kuitetea klabu ya Simba. Kwa hiyo tunampa heshima, tunampenda, tunamsupport na yeye pia anatupenda na anatusupport.
Simba unadhani msimu huu ndio msimu wenu kabisa sahihi wa kwenda kupata vikombe?
Mwaka huu tunachukua kombe la shirikisho na tunachukua kombe la ligi, lakini pia tunachukua kombe la FA, CRDB Federation Cup. Ndio malengo yetu. Lakini pia kombe la Mapinduzi tunachukua na kombe la Muungano. Kila kikombe ambacho tutashiriki mwaka huu tunachukua.
Okay, mimi nakushukuru sana.
Asante.